Nora, hebu njoo ndani.
Hivi ni movie au ndio uhalisia? Maana mambo yanaendelea humu ndani. Na mimi umbea utakuja kuniponda siku moja.
Hivi ni nini inakumba hii familia?
Hakuna kingine zaidi ya tamaa. Na laiti kama Kisaya asingekuwa na tamaa, haya yote yasingetokea.
Ama kweli tamaa ni mbaya.
Tena mbaya sana. Mimi mwenyewe kabla ya kufika hapa nilikuwa na tamaa. Na almanusa hiyo tamaa initokee puani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilibadilisha uelekeo wangu wa maisha. Nikaamua kuchagua sehemu yenye haki, na kwa sasa naona matokeo mazuri.
Stori yako na kwangu zinafanana. Hata mimi pia nilikuwa na tamaa na nikaa kwenye upande mbaya. Lakini nimeamua kubadilisha mwelekeo na kuwa kwenye upande wa haki. Na nimeona na kujifunza kuwa ukiwa upande wa haki utashinda hata kama ushindi utachelewa.
Nora.
Abe mama.
Hebu naomba unielezee kila kitu kinachoendelea humu ndani. Maana mimi nipo kama kizani, sielewi chochote kinachoendelea.
Mama, kiufupi yanayoendelea humu ndani ni mazito sana.
Ndio uniambie mwanzo hadi mwisho. Maana naona vitu vya ajabu vinaendelea humu ndani na sielewi chochote. Nieleze Nora.
Mama, sijui hata nianzie wapi.
Anzia popote tu. Mimi mradi nipate kuelewa.
Kwanza kabisa KP amepewa sumu.
Sumu? Mungu wangu. Ni nani kwanza aliyempatia sumu? Na mbona siku zote hizo hujaniambia?
Usipaniki mama, ukipaniki nitashindwa kukuambia mengine ambayo ni mazito zaidi.
Hapana. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Wewe ndo ungekuwa mimi. Alafu uambiwe mtoto wako amewekewa sumu. Tuone kama ungekuwa na uvumilivu.
Nakuelewa mama.
Na ni nani aliyemwekea sumu KP? Niambie.
Aliyemwekea sumu ni Keta.
Keta?
Ndiyo.
Mungu wangu. Kwa nini siku zote hizo hujaniambia?
Ningekwambia mama usingeniamini. Labda ungeniona pengine mimi mchonganishi, lakini ndio hivyo.
Mtoto wangu jamani.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala.
Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano.
Binti yangu umeamka?
KP. KP. Hapana. Unatakiwa twende hospitali.
Mama, amelala, mwache apumzike.
Hapana. Ni lazima aende hospitali huyu.
Najua mama, ila kama alivyokuambia awali, ni bora tufanye mpango daktari aje amtibie hapa. Huko hospitali kuna mambo mengi, anaweza akaenda asirudi tena. Mama, wewe nenda kapumzike. KP akiamka nitakuita uzungumze naye. Kwa sasa mwache apumzike na yeye japo kidogo.
Sawa.
KP, haukuwa umelala? Sasa kwa nini umemfanyia mama hivyo? Na unajua kabisa alikuja hapa kwa lengo la kuzungumza na wewe. Kwa nini umejifanya umelala?
Nimefanya hivyo kwa sababu hali yangu mimi si nzuri kabisa, na sitaki mama yangu awe na simanzi, kwa sababu ningeamka mama yangu angegundua kwamba mimi hali yangu si nzuri, hivyo angekuwa na simanzi, na mimi sikutaka kujiongezea simanzi zaidi, kwa sababu ningemwona mama katika hali hiyo, mimi pia ningeshindwa kuvumilia. Hivyo hiki chumba kingegeuka chumba cha kilio.
Nimekuelewa KP.
Vipi, umefanikiwa kuipata hiyo pete?
KP, hali ni mbaya.
Kwamba
Sikufanikiwa kuipata ile pete kwenye kidole cha Keta.
Sawa, huenda atakuwa ameivua na kuhifadhi mahali. Cha msingi wewe usicheze mbali na Keta ili kuhakikisha kwamba akijisahau tu Unaipata hiyo pete, maana ni ushahidi wa muhimu sana.
KP, Keta hayuko hapa kwa sasa.
Sasa Keta atakuwa yuko wapi? Au ameenda kwa babake?
Kiufupi Keta amechomwa kisu, ana hali mbaya sana hadi muda huu tunavyoongea hapa. KP, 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 KP.
Binti yangu, vipi hali yako?
Hali yangu ni mbaya sana baba.
Usijali binti yangu, utapona tu. Maana dokta kashanihakikishia kuwa utapona.
Baba, kila linalotokea hapa duniani lina malipo yake, na ndio maana wahenga walipata kusema kuwa malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo huenda ninayopitia hapa sasa hivi ni malipo ya matendo yangu mabaya niliyowahi kuyafanya huko nyuma.
Sasa binti yangu, usiseme hivyo. Hebu subiri kwanza upone ndio tutaongea vizuri. Sasa wewe mtu ni mgonjwa alafu unaanza kuongea ongea kama mtu anatuauzia kweli.
Acha niongee baba. Tena natamani dunia nzima ingenisikia kwa kile ambacho nataka kukisema, lakini hata nikikiwasilisha kwako bado sio mbaya, kwa sababu utakwenda kuwa balozi mzuri huko nje na kuwafikishia watu ujumbe.
Mungu wangu. Sasa unataka kusema nini binti yangu?
Kisikia kukosa kila kitu ndio hii. Umbea nimekosa, chakula pia nimekosa. Nani pia nagonga gonga nasikia njaa. Karibu sana mtoto mzuri.
Asante.
Mtoto mzuri, kwani ulikwenda wapi muda mrefu wote huo na sasa hivi ndio umerudi? Hata ulikuwa hujapika. Kwani hujui kwa njaa zinakuangua?
Kasongo wewe. Kwa heka zote za humu ndani bado una hamu ya kula?
Mimi sitaki hiyo hamu ya kula. Ila hiyo hamu ya kula ndio inanitaka mimi.
Aya sawa, nimekuletea chips hizi hapa.
Wacha we.
Chukua.
Mashallah. Asante sana mtoto mzuri.
Usijali.
E bwana, mambo vipi? Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando Mzee Kitonga.
Kama unajua unatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganisha GB za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine, GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu. Na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando Mzee Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano.
Mtafute kwa namba 0615 75 43 03
au 0785 73 63 61
au 0717 04 80 48.
Wewe kuna namba yake nyingine ambayo ni 0766 58 65 27.
Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi. Unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, bei Kitonga.
KP, KP. Mbona hivyo baba?
Nora, aliyemchoma Keta kisu ni nani?
Nimesikia kuwa aliyemchoma ni Pablo.
Ah, Mungu wangu. Ndio maana sikutaka Pablo aingie katika hii mission. Nilihitaji awe na kusaidia tu na sio kutoa maamuzi kama hivi. Kwa sababu namjua Pablo ni mtu wa maamuzi ya hasira sana. Ah, shit.
Na siku zote hasira ni hasara.
Yeah. Na majuto ni mjukuu. Mimi kama mimi nilishaseti kila kitu kwa sawa. Na ushahidi wote niliwacha ukiwa katika kidole cha Keta na kufikisha sehemu husika, then kila mtu alihusika katika hili swala na kupeleka sehemu husika, and then tungechukua ushindi kirahisi sana.
Sasa itakuwaje?
Tumepoteza kila kitu Nora. Tumepoteza kila kitu tena kwa muda mfupi sana.
Usisikitike KP, kila kitu kitarudi katika mikono yetu. Kwanza kabisa tutalirudisha penzi letu. Pili, tutaiendesha kampuni katika mikono yetu. Tatu, tutawarudisha watu wetu. Kwa usikate tamaa au utakufa KP.
Kinachonisikitisha mimi sio kufa Nora. Mimi nipo tayari kufa. Kinachonisikitisha ni kufa nikiwa sijafanikisha malengo hata moja. Kinachonisikitisha ni kufa nikiwa loser. Ah, naumia sana, nauma.
Usiseme hivyo KP, kila kitu kitakuwa sawa.
Kipi hapo kinaenda kuwa sawa Nora? Wewe hapo umeshapoteza kampuni, tumeshapoteza pete na ushahidi. Mimi naenda kupoteza maisha, wewe unaenda kunipoteza mimi. Pablo anakwenda kupoteza uhuru, anakwenda kuishia jela endapo kama Keta akifariki.
Don't worry about the things, 'cause every little thing is gonna be alright. Don't worry.
Tamaa mbaya sana baba. Huenda tungekubaliana na hali ya maisha yetu na kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, huenda leo hii usingekuwa hapa leo.
Binti yangu, usiseme hivyo. Kumbuka tulikuwa tuna maisha magumu sana.
Lakini baba, sisi tusingekuwa wa kwanza kuishi maisha magumu. Kuna kazi nyingi sana huko nje na za halali pia, huenda tungefanya zingetusaidia kutoka kimaisha.
Haya binti yangu, utapona. Na ukishapona binti yangu, pale nyumbani kutahama. Na kuanzia leo mimi babako nakwambia hivi, tutaanza kufanya kazi zetu za halali. Hata mimi mwenyewe nimejifunza bwana. Maisha hayahitaji shortcut.
Tumeshachelewa baba. Muda siku zote huwa hauna kawaida ya kumsubiri mtu.
Unamaanisha nini binti yangu?
Kama ukipata muda baba wa kutangazia ulimwengu wote kuwa tamaa ni kitu kibaya sana.
Binti yangu, Wazalamu alipata kusema usinene ukamara. Naona sasa wewe unataka kupitiliza. Hebu acha mara moja.
Sawa baba.
Utapona binti yangu, sawa?
Naomba nisaidie maji.
Maji. Ah, nakuja. Naomba maji ya kunywa.
Nimekuletea maji mama, amka sasa. Nikuletee.
Mzee. Nasikitika kukwambia kuwa binti yako Keki.
Bora basi maziara na vitu. Leta binti yangu. Kisa hebu tumwamshe basi babangu.
Mtu aliokufa.
Ukienda huko mbinguni, msalimie marehemu Kanumba, mwambie huko duniani kuna mtu anaitwa Pablo anakukubali sana. Unakumbuka kwamba ulisema umebakisha miezi michache sana ya kuishi katika hii dunia. Sasa basi, ile kauli yako mimi leo naenda kufanya iwe kweli.
Hey, Cobra.
Naam kiongozi.
Keta habari yake imeishia hapa.
Da, kwa hiyo what next?
Tukutane ili unikabidhi hizo document.
Na kuhusu huyo mzee wako?
Huyu mzee sina kazi naye tena, kashaisha utamu. Na kwa kuwa binti yake amekwisha fariki, basi yeye apambane na hali yake. Tukutane unikabidhi hizo hati ili mimi nisonge mbele kwa mbele kivyangu.
Sawa, tukutane Block E.
Okay, sharp nafika hapo. Usikawie.
Don't worry about the things, 'cause every little thing is gonna be alright.
Odi.
Karibu.
Danora, kuna mgeni wako.
Sawa, nakuja.
Haya.
Pole sana wifi yangu kwa majanga ambayo amekukuta.
Asante sana wifi.
Mama yuko wapi?
Mama amepumzika.
Sawa, mwache apumzike.
Sawa.
Nora, Muli amenielezea kila kitu kilichotokea hapa baada ya mimi kuondoka. Yaani kwa kifupi unahitaji msaada sana Nora.
Ni kweli wifi, nina mzigo mzito sana mgongoni mwangu.
Usijali wifi yangu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia, okay?
Nitashukuru sana wifi.
Sawa. Sasa cha kwanza kabisa wewe inatakiwa uilinde kampuni. Then mimi nakwenda kumfungulia Kisai mashtaka na nitasimama upande wa shahidi kuhakikisha kwamba Kisai anauzia jela kwa machafu yake yote ambayo amekuwa akiyafanya. Na uzuri ni kwamba mimi niko na mwanasheria mzuri sana yani. Hivyo naamini kwamba Kisai hatatoboa kwenye hii kesi. Nora, usiogope. Mimi, Muli pamoja na Kasongo tukishirikiana kwa pamoja kama mashahidi na tukijumlisha baadhi ya vielelezo na uhakika kabisa kwamba Kisai hatatoboa kwenye hii kesi. Na uzuri ni kwamba Kisai akishahukumiwa kila kitu kinakuwa kimeishia hapo.
Wifi, nimefanya mistake na sitaki kukubali kama ni mistake kwa sababu nilikuwa naokoa maisha ya mtu.
Mistake gani?
Nimemkabidhi hati za kampuni Kisai ili kuokoa uhai wa KP.
Oh my God. Our work done is equal to zero.
Alo Cobra. Nimefika hapa nimekusubiri muda mrefu sana. Inakuwaje hadi muda huu hujafika Cobra?
I'm sorry, siwezi kuja.
Hauwezi kuja kivipi? Na vipi kuhusu hizo document?
Document siwezi kukupatia.
Hauwezi kunipatia kivipi Cobra? Nisikilize Cobra, usinichanganye. Ninazihitaji hizo document haraka iwezekanavyo.
Nimekuambia siwezi kukupatia hizi document.
We Cobra, unataka kumaanisha nini?
Auaye kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga.
Unasemaje wewe? Halo? Cobra. We Cobra.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you have dialed is not available at present. Please try again later.
No! No! Cobra. No!
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, Mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh. Albastini ni mchezo wa karata.